Changamoto kubwa sana ya maafisa utumishi. Maafisa utumishi wengi wanaamini hawatokufa, hawatougua, hawatopata changamoto. Yaani wao wanajiona wako karibu na Mungu hapo. Yaani sababu huyu mtu mbona hajashughulikiwa? Dokezo halijafika. Ni yani I say.
Mkuu wa wilaya ya Iringa Kheri James ametoa kauli hiyo wakati akifunga mafunzo ya siku 5 kwa madaktari kutoka mikoa ya Nyanda za Juu Kusini yaliyoandaliwa na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF na kufanyika hapa mkoani Iringa, ambapo pamoja na kupongeza jitihada zinazofanywa na mfuko huo, lakini hakusita kuwanyoshea kidole maafisa utumishi katika taasisi.
Sasa tutawapoteza, tutawasababishia matatizo watumishi wangapi kwa sababu ya negligence? Tutawasababishia matatizo watumishi wangapi kwa sababu ya bureaucracy? Tutawasababishia matatizo watumishi wangapi kwa sababu ya selfishness? Kitendo cha wewe kutoa taarifa tu kwamba kuna mwenzetu kapata ajali kazini, tathmini inatakiwa kufanyika. Ni daktari gani ana jukumu hili? Taarifa zimfikie, tathmini ifanyike ili mfuko uanze taratibu za nini? Za fidia. Kuna ugumu gani? Katika maeneo ya kazi tuna changamoto ya ubinafsi kubwa sana. Ili mradi jambo alikuhusu wewe unaona sio kipaumbele kabisa. Alafu unakuta huyo afisa utumishi anaendelea kusurvive, mwenzake amekatwa mguu, anaendelea kusurvive, mwenzie kaacha kazi, anaendelea kusurvive, lakini amesababisha yeye.
Na hapa anatoa rai kwa waajiri kuendelea kuboresha mazingira ya kazi kwa watumishi.
Kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwataka waajiri wote kutengeneza mazingira bora ya kazi katika maeneo yetu. Tukiwa na mazingira salama ya kazi, tunapunguza ajali kazini. Hilo ni la kwanza. Lakini jambo la pili, maafisa utumishi kuhakikisha wanazingatia sheria na taratibu pale wanapoona kuna mfanyakazi ambaye amepata changamoto kazini. Bila afisa utumishi kutimiza wajibu wake, haki ya mtumishi inaweza kupotea ama ikachelewa.
Dr. Abdul Salim Omari ni mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa WCF, anaeleza tija ya mafunzo hayo.
Tumekuwepo hapa katika hizi siku 5. Kuanzia siku ya Jumatatu mada mbalimbali zimetolewa, na sehemu kubwa ya mafunzo haya ilikuwa ni kuwawezesha madaktari kuweza kujua namna ya kubaini magonjwa yatokanayo na kazi, lakini vile vile kuweza kufanya tathmini za ulemavu wa muda na tathmini za ulemavu wa kudumu pindi mfanyakazi anapopata ajali au magonjwa yanayotokana na kazi. Kilichobakia sasa hivi ni kuhakikisha kwamba wao wanaenda kukitumia kile ambacho tumewafundisha, kwa sababu kuwa train ni kitu kimoja, lakini utekelezaji wa yale waliofundishwa ni kitu kingine ambacho kitategemea na umahiri wao wenyewe.
Mafunzo haya yatatusaidia kutambua wagonjwa ambao wamepata magonjwa kutokana na sehemu na mazingira ya kazi. Kuna wanaoumia, lakini kuna wengine wanapata magonjwa ambayo yanatokana na kazi. Pia yatatusaidia kuwaelekeza wagonjwa njia sahihi za kufuata ili waweze kupata matibabu na stahiki zao.